Katika makala kadhaa zilizopita nimekuwa nikiwataja viongozi wengi wa chama na serikali ambao kwa namna moja au nyingine walishiriki katika hatua kadhaa za hali ya shule ya sekondari Tambaza. Hapa kuna maraisi, mawaziri wakuu, mawaziri na hata watumishi wa umma wa ngazi mbalimbali, wa juu zaidi na hata chini. Kwa wale viongozi wa juu, wengi wao wanafahamika vizuri na Watanzania, lakini wapo ambao hawafahamiki kabisa na jamii yetu, ambao huwa walijitolea kuifanya kazi kwa moyo wao wote. Kiongozi kama Ditopile Mzuzuri alikuwa akifahamika sana kwa misimamo yake ya jukwani na hata katika maamuzi, lakini matukio ndani ya vikao yanafahamika na wachache mno. Uwezo wake wa kuamua jambo kwa maslahi ya umma, nani anayefahamu? Ni wachache mno, wachache sana. Wachache hao wengi wao walikuwa wa rika zao na wengine wakiwa wamefariki dunia. Kwa sisi kama MwanaKwetu, baadhi ya wanafunzi wa Dar es Salaam wakati huo tuliokuwa watoto na tulipata bahati hiyo ya kuwaona ndugu hawa kwa bahati ya utundu wa utoto na utundu wa Dar es Salaam tu, hilo lilisaidia kuwafahamu. Kwa yule anayejaliwa kuzisoma makala hizi au kuzisikiliza, anaweza kujifunza na kuiga mema ya viongozi hawa kwa kuwatendea mema wengine. Katika makala moja iliyotangulia nilimtaja karani wa afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam wakati huo. Alikuwa mama mmoja ana mwili uliojengeka ambaye alikuwa anajipenda sana na alikuwa mlemavu wa miguu akitumia magongo kutembea. Mama huyu ndiye alikuwa anatupokea kwa miezi 8 kila tukienda ofisi ya jiji kuulizia tarehe ya vikao ya bodi ya rufaa. Nilieleza pia siku tulipopeleka barua ya kikao namna Mwalimu Mbegu alipokuwa bize na kutupatia chakula cha mchana. Nyinyi watu wa Dar es Salaam mshukuru sana mkoa wenu unaongozwa na watu waliozaliwa na kukulia Dar es Salaam. Ditopile na Mwalimu Mbegu wamezaliwa na kukulia hapa hapa. Hawa ni watu wa mji huu. Kila linapokuja swala la wanafunzi wa Tambaza na au mwanafunzi yoyote wa Dar es Salaam, Mwalimu Mbegu alimshirikisha mkuu wa mkoa, huwa linaamuliwa kwa hekima mno. Angekuwa mtu mwingine mambo yangekuwa si hayo mnayoyaona. Karani huyu alisema maneno hayo.
Yeah, I'm on the rock, and then I take a stock. I had to run like a fugitive to save the life I live. I'm gonna be iron like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion in Zion. Iron lion Zion. I'm on the run, but I ain't got no gun. See, they want to be the star, so they fight in tribal war. And they say, iron like a lion in Zion. Iron like a lion in Zion. Iron lion Zion.
Msikilizaji wangu, na kuomba ufahamu hili katika utendaji wa kazi za serikali, hata sisi kazi binafsi, makarani na wahudumu ni watu muhimu sana, hasa wa viongozi. Wengi wetu tunawatazama kuwa watu wa kawaida sana. Na kuomba msikilizaji wangu nikupe siri, makarani hawa sio watu wa kawaida, ni watu muhimu sana. Makarani wanajua vitu vingi mno kuliko hata viongozi wengi wa taasisi, kwa kuwa wao wanafanya kazi na viongozi wengi. Hilo linasaidia mno wao kuifahamu taasisi kuliko hata kiongozi wanaokuja katika taasisi kwa msimu tu. Viongozi wanakuwa ni wa msimu, lakini makarani wanakuwa wanakaa pale muda mrefu. Wao wana kumbukumbu kubwa za mambo ya taasisi kuliko mtu yoyote. Wao wanatambua uwezo wa kila kiongozi wanayefanya naye kazi na wanajifunza katika utendaji wa viongozi hao wa misimu kuliko mtu yoyote yule. Pia wao ndio wanaopokea na hata kuzitunza nyaraka za siri au za wazi za taasisi. Kama wewe ni kiongozi, wakikwambia jambo makarani, tilia maanani sana.
Sio mnafanya nao kazi hadi muda mbaya, alafu unawacha ofisini eti wao wapande bodaboda, wewe unaondoka na gari ya umma mwenyewe. Ile mimi nakwambia haliwezekani, sio jambo zuri. Kama wangekuwa hawana umuhimu, basi hapo ofisini ungebaki wewe mwenyewe. Mwanakwetu, nakupa kama zawadi tu, waheshimu sana hawa makarani, wana mambo mazito mno. Hekima zao utazipata kama ukikaa nao vizuri. Hivyo mwanakwetu, hii ni zawadi kwa viongozi wote wa umma na binafsi ulimwenguni. Karani wa afisi elimu ya jiji la Dar es Salaam, kazi kubwa mojawapo aliyokuwa anafanya ni kushiriki katika kutengeneza kitabu cha majina ya wanafunzi wanaochaguliwa kuingia kidato cha kwanza kila mwaka. Msikilizaji wangu, fikiri shule za sekondari za Dar es Salaam ni ngapi kwa sasa? Wanafunzi wangapi? Majina mangapi? Anatakiwa afanye bila ya kukosea jina, yaani kwa usahihi mkubwa. Nachotaka kukisema, maelezo haya ya karani wa afisa elimu wa jiji juu ya Ditopile na Mbegu yalikuwa sahihi na alitambua uwezo na moyo wao kwa wananchi wa Dar es Salaam. Inawezekana mwanakwetu hupo eneo fulani siku hizi, watendee haki hao ndugu, kwa maana na kwenu yupo mwingine naye atende haki huko. Mwalimu Mbegu alimalizia utumishi wa umma na kustaafu. Mwaka wa 2010 alijitosa katika ubunge wa jimbo la Kigamboni, kura za maoni CCM, akitokea kata ya mojawapo ya Mbagala, kama sijakosea ni Mbagala Kibonde Maji. Wakati huo Mbagala na Kigamboni lilikuwa jimbo moja tu la Kigamboni, kukiwa na watiania 22. Wagombea hao wakiwamo Dr. Faustin Ndugulile ambaye alikuja kuwa mbunge baadaye wa jimbo hili na baadaye alichaguliwa waziri. Pia alikuwepo mbunge aliyekuwa anamaliza muda wake wakati huo, Mwichumu Abdulrahman Msomi, na kulikuwa na wagombea vijana sana wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Tadeus Musembi, mwingine sikutaji jina lake. Utaratibu wa CCM ya Jakaya Kikwete, kila mgombea anachukua fomu kwa katibu wa wilaya, anaijaza vizuri, kisha anairejesha wilayani. Wakati huo ni Temeke. Wakimaliza wanaitwa wilayani kupatiwa ratiba ya kwenda kuomba kura katika kila kata ya jimbo hilo, wakisafiri ndani ya basi pamoja wakati wanaomba kura katika kata zao zile. Sasa wakiwa wanazunguka kuomba kura, mwanakwetu alimuona Mwalimu Mbegu akamsalimu. Mwalimu, shikamoo, unanikumbuka? Akajibu hapana. Nikamwambia mimi ni miongoni mwa vijana wako wa Tambaza, tulikuwa tunafika jiji kufuatilia ratiba ya rufaa zetu. Mwalimu Mbegu akauliza kweli? Mwanakwetu akasema ndiyo. Alifarijika sana Mwalimu Mbegu ambaye alikuwa mtiania wa ubunge jimbo la Kigamboni kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Nikachukua vipeperushi vyake vyenye maelezo yake na kumpa mdogo wangu mmoja ili awatawanye kwa wale wanachama wa CCM. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Kisarawe B, miongoni mwa vijiji vya mkoa wa Dar es Salaam wakati huo. Nikamwambia Tadeus Musembi, huyu alikuwa mtiania kijana kati ya wagombea wale watiania 22. Mwalimu Mbegu ndiye mgombea ambaye ana sifa zote kuliko wagombea wote 22. Hata akishinda akipewa waziri atautendea haki kwa sababu mbili. Mosi, anaifahamu serikali, na pili anawafahamu wananchi, hawezi kuyumbishwa na mtu au taasisi yoyote ile. Musembi akauliza, kaka Makwega, hata mimi? Mwanakwetu nikasema ndiyo. Akaniuliza, kwa nini unasema hivyo? Nikampa simulizi yote ya Tambaza wakati huo, na ilikuwa wakati huo ni tukio la miaka 17 nyuma. Mwanakwetu, zilipopigwa kura za maoni, Mwalimu Mbegu alipata kura chache mno, na hata rafiki yangu Tadeus Musembi alimzidi mara mbili na ushe. Huku Dr. Faustin Ndugulile ambaye na yeye ni miongoni mwa wanafunzi wa Tambaza alipata kura 4000 na kuwashinda wote.
Msizoee kwenda majengo wanangu, msizoee kwenda majengo, kubaya huko. Ukiingia majengo, hata ukiwa na pesa ngapi, sumni ndururu yote. Majengo sendi tena, majengo sendi tena mimi, majengo sendi tena, kuna ndege za mitambo. Majengo sendi tena, majengo sendi tena mama, majengo sendi tena, kuna ndege za mitambo. Moyo wangu wanituma mema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba bila moyo kunituma. Moyo wangu wanituma mema, niwe mwanachama wa daima, sitaweza kuliacha rumba bila moyo kunituma. Harambee, harambee, harambee.
Kwetu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Bila matatizo.
MwAnA kWetu.
MwAnA kWetu. Swali ambalo najiuliza hadi kesho, je, utendaji wa kazi wa Mwalimu Mbegu akiwa afisa elimu wa jiji la Dar es Salaam, nani anayeutambua? Je, ni marehemu Ditopile peke yake aliyefanya naye kazi kwa karibu? Kama wapiga kura wa CCM, chama tawala cha mkoa, aliyofanya kazi walishindwa kutambua, nani anaweza kuona uchapakazi wake? Msikilizaji wangu, usikate tamaa ya kutimiza wajibu wako na kutenda mema na kuhakikishia kuwa yupo anayetambua kila wema utendao popote ulipo, naye malipo yake ni ya haki, si mwingine bali Mwenyezi Mungu. MwAnA kWetu upo? Kipi kitaendelea? Subiri makala ijayo.
Kwa jina Salama, Salama na kuomba, Salama na kuita mama. Umenipa machozi, machozi yasiyokwisha, nifanyeje mwana mama? Kwa jina Salama, Salama na kuomba, Salama na kuita mama. Umenipa machozi, machozi yasiyokwisha, nifanyeje mwana mama? Tangu utoto tulikuwa wote, tulifanana kama wana mapacha. Tangu utoto tulikuwa wote, tulifanana kama pete na chanda. Nawe ulijua kama nakupenda, ukanitoroka bila kuniaga. Wapi Salama, Salama na kuomba, Salama na kuita mama. Wapi Salama, Salama na kuomba, Salama na kuita mama. Oh Salama, sikia kilio changu, kilio changu cha moyoni. Nifanye nini Salama? Nimebaki kusikitika na kulia. Oh Salama.
Kumbuka huu ni mgogoro wa Azania na Tambaza, sehemu ile ya 42. Kumbuka huu ni mgogoro wa Tambaza, sehemu ile ya 42. Kumbuka makala haya yako tangu makala ya kwanza na yanaendelea.
Pia kumbuka makala haya yawe ya sauti yawe ya maandishi yanapatikana katika Facebook ya Adeladius Makwega, Instagram yenye jina la Adeladius, lakini pia katika blog ya MwanaKwetu, MwanaKwetu ile ya michojo ya elfu kubwa na ndogo, na pia anapatikana kupitia YouTube yenye jina la MwanaKwetu ile yenye madoido madoido. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kila naota sura yako nikitembea nasikia wanita, nikilala naota sura yako, nikitembea nasikia wanita, nageuka simuoni salama mama, nauliza uko wapi salama mama, nikilala naota sura yako, nikitembea nasikia wanita, nageuka simuoni salama mama, nauliza uko wapi salama mama, nalia oh nalia mwana mama, wapi salama, salama na kuomba, salama na kuita mama. Baba.